Wakawa radhi kuacha vitu ambavyo kwao ni vya thamani. Tunamwona Yohana. Yohana ni mmoja kati ya watoto ambao walikuwa wanapendwa na baba yake au na mama yake, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa pekee, na kwa kuwa ni mtoto wa pekee kwa wazazi wake aliyepatikana kwenye uzee, lakini alipotambua vile ufalme wa Mungu ulivyo na vile Mungu alivyo wa thamani kwake, akaona kuendelea kustarehe na hii dunia huko mjini, hapana, nafikiri nitapoteza vitu vingi. Heri niende kwenye kusudi nikakae porini kula nzige na asali, kula nzige na asali, lakini huko ndiko ambako nitapata lile kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Yote katika yote, kwa kuwa alikuwa anajua uthamani wa alicho nacho, ambapo aliamua kuacha vyote na aliamua kuacha vyote ili ashikamane na uokovu. Lakini kwa sababu ya vile alivyokuwa amekusudia kukaa na Mungu, na baada ya kufika hatua kwenye ndoa moja kwa moja, ndipo nakuta anakwenda kwa mfalme kwamba umechukua mke wa mdogo, umechukua mke wa mdogo wako na hizi wa ndugu yako. Kwa hiyo umechukua mke wa ndugu yako, anamuonya hadharani. Yaani sio kwamba anaanza kumwambia pembeni, nenda kamwambia yule. Nenda, yule ni mfalme wa watu wa Mungu, mfalme ambaye anaheshimika kuliko marais. Lakini mfalme yeye anaenda moja kwa moja, umechukua mke wa ndugu yako, ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Mkamateni huyo, mswekeni ndani. Na kweli anaenda kukatwa kichwa macho macho. Nini? Kwa sababu alijua uthamani wa kile alicho nacho. Sisi kinachotakiwa tuweze kujua nini ambacho tumekibeba. Yaani mimi baada ya mzee kufundisha hili somo, nimekuwa ni mtu wa kutafakari sana. Tangu Jumanne hata namna ya kuingia kanisani imechange. Nimeanza kuwaiwa kanisani. Yaani heri nipate 2000, 3000, lakini angalau nianze kuwahi kanisani. Kwa sababu kile kitu ambacho nimekishika kumbe ni cha thamani sana kuliko fedha. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapozungumza uthamani wa Mungu sio kwamba uache kupiga kazi. Leo bahati nzuri nimekutana na mtu mmoja kwenye bajaji, napanda tu kwenye bajaji, nataka kupanda pale mabloku, napanda tu hivi, nikasimamisha tu bajaji hivi. Yule ndugu akasimama akacheka. Nikapanda. Alafu baadaye namwambia na 500 nashukia Makongo. Akasema mtumishi, akasema mtumishi, akasema brother, fedha tutafute. Umesimama yani kama bosi. Fedha tutafute. Alafu kwa bahati mbaya nakuta naomba kwa 500 nyingine 800. Sema brother, fedha tutafute sana.
Eti tuna 600 wawili.
Fedha tutafute, akasema okay sawa mtu wa Mungu. Akasema
600 wawili eti.
Mungu, yani akaanza kunihubiria sasa. Akasema Mungu, ukizungumza Mungu baada yake fedha. Kwa maana ukishataja Mungu alafu baada ya Mungu ni fedha. Kwa maana hiyo Mungu au wa kwanza kutafutwa, lakini fedha nazo tuzitafute. Jina la Bwana libarikiwe. Aliwahi kuongea mama akasema, kama sio mama basi baba, akasema yani unapokuwa unaenda kutafuta au kufanya kazi, fanya kazi kana kwamba Mungu atarudi tena. Yaani ufanye kazi hiyo yani kana kwamba Mungu hatarudi tena. Yaani ni kama hakuna Mungu kabisa. Yaani kufa na kupona unafanya kazi. Lakini ukiwa kuabudu Mungu, basi abudu kana kwamba yupo kwa mkanili hapo. Mungu anakuja. Mwabudu Mungu. Yaani mwabudu Mungu. Yaani kufa na kupona. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kiujumla ni lazima vitu ambavyo vitakufanya uweze kusogea mbele za Mungu ni kujua uthamani wa ulicho nacho. Uthamani wa ulicho nacho. Nakumbuka tumekwenda Chato kule, kwa kweli ni sifa hadi mtu wa Bwana aliyekuja juzi alivyokumbusha, nilishangaa sana wa kutoka Chato. Ni kweli kule tulimba kama si wewe.
Bwana, ningekuwaje mimi?
Basi wewe Bwana ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Bwana, ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Bwana, ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Bwana, ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi?
Watu wa Mungu, tuliimba hiyo sifa tukiwa Chato. Kweli tunaimba sifa hiyo, nilikuwa nimevaa buti pamoja na jezi la kikosi kazi. Tumevaa buti, ile buti ilichanika. Tunaimba, wale watumishi si waliongozwa na Roho Mtakatifu, si na shetani, sijui. Mimi navuta ya mateso ambayo Kristo aliteswa msalabani. Navuta ya mateso, nikaanza kana kwamba nateseka nipo msalabani. Lakini wale watumwa wakachukua mikanda, afu wakaenda kuchukua msalaba, wakaanza kunifunga. Wanafunga miguu, wanafunga. Alafu wakachukua na nini? Ni kama nini cha kuchapia, sio fimbo, ni kama si kitu cha migomba, si nini. Wakawa wanapiga, wanapiga, wanapiga. Kiujumla kila kitu nisema hapana. Kiujumla nikasema hapana. Kiukweli huyu Mungu aliyetugharamia, alitugharamia kwa thamani kubwa sana. Alituona sisi ni wa thamani, akaamua apoteze uhai wake. Lakini sisi tunapokuwa mbele za Bwana kama ni kumwabudu, watu wa Mungu tumwabudu Mungu kana kwamba hatuna mwingine, wala hatuna fedha, wala hatuna chochote. Yaani tuabudu kama hatuna chochote. Lakini nikasifu, tukasifu, tukasifu, tukasifu. Wale watu wakaendelea kupiga. Wanapiga, ni kweli zilikuwa zimekolea, lakini nikaona hapana, haya ndio mateso Kristo aliyopata. Ni mateso ambayo Kristo aliyopata. Ndio maana natamanigi nikiwa kwenye mikutano nifanye kufa na kupona. Nifanye kufa na kupona. Ndipo mtume wa Bwana akasema, mtumishi, tunakumbuka sana ulichofanya Chato. Tunatamani uweze kuja. Ile sikujibu, lakini nilifikiri sana nini ambacho nikifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu kwenye sifa, huko ndiko Mungu alikotulia.
Amen.
Yaani Mungu ametulia huko. Kwa kadri unavyozidi kusifu, ndipo baba zetu Daudi anasema, wakati watu wanashangaa, mfalme unaanza kujivua nguo mbele za watu, mfalme ambaye umetukuka mataifa yote, wewe ambaye Mungu alisema ukifanya dhambi nitakuadhibu kwa fimbo ya mtoto, unaamua kujivua nguo, unaamua kusifu kwa sura hiyo. Wewe Daudi, wewe Daudi. Yeye akasema, nilikuwa mbele za Bwana, inanifaa sana niwe hafifu mbele za Bwana ili Kristo aweze kuongezeka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukiwa mbele za Bwana imetupasa tupungue sana, yeye aongezeke. Yeye aongezeke zaidi, hata kama ni kusifu, hata kama ni kuabudu, basi tuabudu kufa na kupona, kwa sababu tukiwa huyu hatuna mwingine zaidi ya huyu.
Amen.
Lakini kuomba tunashindwa, kuimba hatuwezi, kama wanavyoimba watumishi wa Mungu wanavyotuongoza ibada hatujui, kucheza nako hatujui, yaani kuomba kwenyewe tunapiga tripu. Sasa hata kuingia kucheza mbele za Bwana, kucheza nako ni vigumu. Hapana, mimi nasema Bwana, ni kweli kuimba siwezi, lakini nahisi hii afya ambayo umenipa, nahisi nitakuchezea sana. Iwe alimada mtu utakuwa na uzima, nitakuchezea sana, kwa sababu naangalia wengine ambao ukiangalia baba hawezi kucheza kwa nguvu kwa sasa kwa sababu ya afya yake.
Amen. Afya yake ndio.
Mama hawezi kucheza kwa nguvu sana kwa sababu ya afya yake. Kuna wakati mwingine utakuta tumepatwa ajali, mguu ukateguka, tutaanza kuwatamani wale ambao wanacheza, lakini sisi tulikuwa tunashindwa.
Kweli.
Nafikiri mtumishi Erika anajua, ni shahidi.
Eh, kweli.
Kwa hiyo Na hizi tukiwa mbele za Bwana, basi kama ni kucheza tucheze. Tumtukuze Mungu kwa machozi mengi.
Amen.
Tumtukuze Mungu kwa machozi mengi, kwa sababu hatuna mwingine. Hivi vitu vyote vinapita. Ni kweli kama fedha tuzitafute tuwe nazo, kwa sababu ukisema mavi wakati hujawahi kuvimiliki napo inakuwa ni ngumu sasa. Nikisema mfano gari jipo alionalo mtumishi ni mavi kabisa hili. Wakati unatamka ila unalitamani. Siku moja sema, mtumishi Mungu amenigusa, chukua hili gari. Utakuta unaenda kutoa na clip. Watumishi, mtumishi Robert ameguswa, amenipa jipu gari kali.
Hausemi mavi.
Hausemi mavi. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kimekaa moyoni, ila kwa sababu ya vile unavyokuwa unahisi unasema ni mavi. Kwa vitu kwetu fanya, lakini tuvitafute, tutafuta sana wokovu.
Amen.
Kuliko chochote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimezungumza.